Naam, karibu katika chaneli ya Pashika TV. Hakikisha kwamba umesubscribe, umelike na kushare ili uweze kuwa kwanza kupata habari nyingi mbalimbali za michezo na burudani kutoka kona zote za dunia, Afrika, Ulaya, kule Bundesliga, kule Hispania na mahali pote utaweza kujipatia habari za moto moto kutoka kona zote za dunia. Hii ni Pashika TV, michezo na burudani. Mpendwa wa Pashika TV, unakumbuka kwamba klabu ya Simba iliweza kufanya vibaya mpaka sasa ikiachwa kwa alama 2, kwa alama 3 na klabu ya Yanga baada ya mchezo wa wajuzi, baada ya kutoa draw na klabu ya Mtibwa Sugar, lakini pia baada ya kupigwa na Azam pia. Hayo yote aleta maumivu kwa klabu ya Simba, na katika dirisha hili dogo la usajili wameweza kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanafanya usajili wa moto sana ambao utaweza kuwarudisha michezoni. Ukikumbuka kwamba wanaelekea pia katika klabu bingwa ambao inaanza tarehe 22 mwezi huu, na tunahakikisha kwamba tunajua kwamba klabu ya Simba inataka kufika mbali sana kimataifa, lakini kulingana na mapungufu yao basi wataweza kufanya usajili ambao waliweza kufanya utaweza kuwafikisha mbali. Hakikisha kwamba una subscribe, like na kushare na utoe maoni yako kulingana na usajili ambao umeona Simba wakiendelea kutangaza, na majira yajayo saa 10 hivi watakuwa na matangazo zaidi ya usajili mpya ambao tayari wameshaufanya. Hakikisha una subscribe channel hii ili uweze kuwa kwanza kujipatia habari motomoto za usajili kutoka kona zote za dunia. NBC Premier League inaendelea na uweze kuwa kwanza kujipatia mambo yanayojiri. Hakikisha uko pamoja nasi bamba tu bamba. Pashika TV ni channel yako. Karibu nyumbani.